Aliyekuwa afisa mkuu wa masuala ya usimamizi wa shughuli katika afisi ya Waziri Mkuu Caroli Omondi hii leo alifika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi KASA na kuhojiwa kuhusu sakata mahindi iliyopelekea yeye na makatibu wengine watano waliotajwa katika ripoti ya shirika la PricewaterhouseCoopers kujiuzulu. Caroli alidokeza kuwa hakuvunja sheria yoyote katika utendakazi wake, kwani alikuwa akifuata tu uamuzi wa baraza la mawaziri na kuwa ripoti hiyo ya PricewaterhouseCoopers ilikuwa na kasoro.
Documents to establish that Cabinet approved all the actions that were attributed to me, and that PwC were extremely wrong to make the conclusions that they did, because they did not refer to the Cabinet documents, which I'm carrying here and which I've taken through CASA.
Naye aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Daktari David Gitari amewataka Wakenya kusita kumshinikiza mwenyekiti wa tume ya haki na maridhiano Balozi Bethuel Kiplagat kujiuzulu kutoka wadhifa wake na kudai kuwa anafaa kufanya kazi hiyo. Gitari vile vile alimshutumu vikali askofu aliyestaafu Desmond Tutu kwa matamshi yake ya kutokuwa na imani na Kiplagat na kudai kuwa Tutu hakufuata utaratibu ufaao.
I'm not saying that Kiplagat is an angel. I'm not saying that he's perfect, but I don't think simply because he has been attacked by people here and there that the whole nation should turn against him.
Mmoja wa washukiwa wanaodaiwa kuhusika na wizi wa milioni ya fedha kutoka kwa kampuni ya G4S alifikishwa mbele ya mahakama ya Mombasa hapo jana kujibu mashtaka yanayomkabili. Jacob Mutua Musau aliyekuwa dereva wa kampuni ya G4S anakabiliwa na mashtaka ya kuiba zaidi ya shilingi bilioni 13 kutoka kwenye gari lililokuwa likisafirisha fedha hizo. Shughuli ya kuhesabu kura upya za eneo bunge la Starehe imeingia siku yake ya nne mapema hii leo. Kwenye shughuli hiyo inayofanyika katika mahakama ya Milimani, aliyekuwa mbunge wa Starehe Maina Kamanda anaongoza kwa kura zilizohesabiwa leo dhidi ya mpinzani wake Margaret Wanjiru.